Nenda rudi, wadau, wapenzi wa Pamba wakawa wanajikusanya kujichangisha, lakini kwa mpira wa kisasa hiyo ilikuwa ni nguvu ndogo. Hapa juzi baada ya mshikamano wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyekuwepo Mr. Amos Makalla, na sisi wadau wa mpira, maana yake chama cha soka cha mkoa, tulikuja na wazo la kwamba sasa ni wakati mwafaka hii timu itafutiwe mikono salama ambayo ni halmashauri ya jiji, yani councils. Unajua council ni mali za wananchi. Kwa hiyo timu ilikuwa ni mahala pake sahihi kwenda, na kweli baraza la madiwani liliridhia kuichukua Pamba, kuimiliki kama mali yake. Hivi tunavyozungumza, mshikamano, umoja uliotengenezwa ndo uliwezesha kuhakikisha Pamba inapanda kurudi ligi kuu. Ni faraja kubwa sana kwa sababu ukiangalia watu wa Mwanza wanapenda mpira sana, na aliyekuwa msingi watu kupenda mpira ilikuwa ni klabu hii ya Pamba miaka yote ya nyuma, ikijulikana kama Setupu Isalindanda, wana wakawekamo. Na nyie mnajua kabisa kwamba Pamba ilikuwa ikitengeneza wachezaji wazuri ambao walikuwa ni wahimili katika vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga. Pamba ilikuwa kama chachu ya vijana wa kanda ya Ziwa, na ukiangalia vipaji vilivyoko kanda ya Ziwa kulingana na hali halisi ya kimfumo, Pamba ndo ilikuwa timu yao. Kwa hiyo sisi tunafarijika kuona timu ya Pamba inarudi ligi kuu, ni kuisimamia kiweledi zaidi, kisasa, kuhakikisha kwamba hii Pamba isipande kwenda ligi kuu ikachungulia ikarudi ilikokuwa. Hapana, hakuna mgogoro. Unajua watu huwa hawaishi dukuduku, watu hawaishi hofu. Pamba sasa hivi iko kwenye kujenga timu. Pamba iko kwenye kujenga misingi imara. Isiwe Pamba ya ghafla, iwe ni Pamba ya leo, kesho na kesho kutwa. Pamba inatengenezewa mfumo mzuri wa kikatiba, wa kiuendeshaji, ili hii Pamba iweze kuwa Pamba nzuri zaidi, kwa maana ya management nzuri, uchumi mzuri na malengo makubwa sana. Pamba hii tunaitarajia ifike mbali sana. Isiwe tu klabu ya kufurahisha kucheza mpira, iwe ni chachu ya kiuchumi, kwa maana kwamba mpira sasa hivi umekuwa, ukiangalia mpira watu wanavyoutazama wanautazama kwa juu, lakini mpira ni chanzo kikuu cha mapato. Unapokuwa na wachezaji wazuri, vijana wenye uwezo, wana uwezo wa kutengeneza pesa kupitia mpira wa miguu. Sasa na sisi klabu ya Pamba hatuhitaji iwe ni klabu ya brabra ya mtaani tu, mtu akijisikia akifanya hivi. Hapana. Pamba inajengewa msingi mzuri, uimara wa katiba. Nikizungumzia katiba na maana ya kwamba katiba haiwezi ikavunjwa au mtu kutokea leo au kesho akajiamulia namna gani ya kuiendesha Pamba. Pamba imesharidhiwa na bodi ya na baraza la madiwani kwamba Pamba ni mali ya jiji. Kwa hiyo uongozi wa Pamba na hakika ni uongozi imara, utakuwa ni uongozi sahihi, kwa sababu bodi ni watendaji wakuu wa halmashauri. Na unapozungumzia watendaji wakuu wa halmashauri ni serikali pase. Bado Pamba itakuwa na wanachama ndani yake, bado Pamba itakuwa na wapenzi ndani yake, na bado Pamba itaajiri secretariat ya kisasa ya watendaji ambao ni wenye utaalamu wa mpira, watendaji ambao wamebobea. Hatuwezi kuiendesha Pamba kizamani tu, mtu yeyote anatokea barabarani kwa anajifanya mimi ni Pamba. Wewe Pamba ipende kama mwanachama, kama shabiki, kama mwana Mwanza, lakini Pamba itabaki kuwa taasisi inayojisimamia na kujiendesha chini ya wamiliki wake board na chini ya waendeshaji wake ambao ni secretariat. Na wanachama ni tena ni wanachama Tanzania nzima. Pamba itafungua matawi nchi nzima. Pamba itakuwa na, kwa sababu Pamba haiwezi ikajifungia Mwanza tu kwamba basi Pamba ni ya Mwanza. No, Pamba ni brandi kubwa sana. Mimi na mimi kitakwimu, ukianzia Simba na Yanga, Pamba anaweza kachukua nafasi ya tatu.
Kwa hiyo na sisi tunataka Pamba hii itambae kwa kuwatengeneza wanachama wake kutokea sehemu za nchi hizi, iwe Dar es Salaam, Tanga, Bukoba, kote kuwe na matawi ya Pamba, Mwanza matawi ya Pamba. Na hawa wanachama, mwanachama hawezi kama mwanachama wa maneno, ni mwanachama ambaye kweli amejitambulisha kama mwanachama kwa vigezo vya wanachama na anaingizwa kwenye reja ya wanachama. Reja manake ni register, wanachama watajulikana. Pamba hii imetengeneza wachezaji wa dhamani wa Pamba, legends, wamepewa hadhi. Watu na plan nafikiri wanaweza kaja kuwa wanachama automatic wa Pamba kwa sababu wameitumikia Pamba kwa moyo mkunjufu, kwa muda mrefu. Ni haki yao kuenjoy, na bado eneo lile la wanachama linapeleka viongozi nao kwenye bodi. Unaona? Na huo ndio mfumo wa kisasa duniani. Hamwezi kujichukua genge lote la Mwanza, hata kama mulipambania Pamba kwenye ligi kuu, basi wote mwe viongozi wa Pamba au mwe wamiliki wa Pamba. Hapana, sio utaratibu. Kwanza Mwanza mimi naamini kwa sababu ya utulivu wa Mwanza. Na utulivu ukiangalia unatokana na uongozi thabiti. Mnapokuwa viongozi mliotulia na watu au majirani zenu wataangalia, no, twende kule ni sehemu sahihi. Mbali ya kwamba hatukuwa na timu ya ligi before, tulikuwa na timu zetu za ligi kuu ambazo ni hizo Mbao, Alliance, hapa nyuma ziliondoka kulingana na hali ya kiuchumi ngumu. Kwa hiyo hizi timu za mikoa ya jirani bado ziliona Mwanza ni fursa, kwa sababu tuna viwanja vizuri na mawasiliano mazuri kwa maana ya kufikika Mwanza. Mtu yoyote anayetoka Bukoba, Geita, Musoma, Simiyu, Shinyanga, Tabora ni rahisi kufika Mwanza. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakiiona Mwanza kama sehemu ya sahihi. Na bado Mwanza ni mkoa wa pili wenye idadi kubwa ya watu ukitoka Dar es Salaam. Kwa hiyo bado kuna soko la watu Mwanza mjini. Na mpira unahitaji soko. Na soko ni watu. Na Mwanza ina watu wa kutosha. Kutoka Dar unakuja Mwanza. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wakitumia kama fursa. Na kweli kuna hao watu wa Singida Fountain Gate wako hapa mjini, wao wameamua kuhamia Mwanza kama sehemu yao. Sisi tulisema si fine, tunahitaji sasa. Tunahitaji uwepo wa hizo timu ili kuongeza pirika za kimpira hapa Mwanza.
Unatamani kuona Simba au Yanga nao kwa kuwa hawana viwanja wakihamia Mwanza rasmi, labda hata kwa msimu mmoja?
Sisi sio Simba hata Yanga, hata ingekuja El Hilal ya Sudani, kwa sababu mimi naamini hali iliyoko Sudani imepelekea timu za ligi kuu ya nchi ya Sudani kutafuta nchi kuendeshea mpira wakitegemea mpaka pale utulivu utakaporudi kwenye nchi zao. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa kamati ya utendaji tuliridhia timu ya El Hilal ya Sudani kucheza ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Lakini ile timu haiwezi ikawa bingwa ya Tanzania. Yote tumewapa fursa hiyo ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimamia viwango vya wachezaji visipotee na wao wasipotee kwenye ramani ya mpira, lakini walivyopanga kwao, hii timu katika status ya Tanzania inaweza ikawakilisha Sudani katika mechi za kimataifa kulingana na ligi iliyoicheza Tanzania. Kwa hiyo hata El Hilal wanaweza wakaja Mwanza vile vile. Na hisi kitu kama hicho. Na sisi kama wakihitaji kuja tunawakaribisha waje.